Mtazamaji wa kipindi cha Habari Mtaani, kama kawaida inapofika mwisho wa kipindi chetu cha Habari Mtaani huwa tuna mazungumzo mawili matatu na mgeni mwalikwa katika kipindi chetu hichi cha Habari Mtaani. Kama kawaida leo tumefika hapa katika ofisi za Baraza la Manispaa Magharibi B na tumepata kukutana na mgeni wetu mwalikwa katika kipindi hichi chetu cha Habari Mtaani. Atajitambulisha yeye ni nani na anahusika na nini zaidi katika ofisi hii ya Baraza la Manispaa Magharibi B. Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, naitwa Lela Salum Ali, ni msaidizi mkurugenzi huduma za afya katika Baraza la Manispaa Magharibi B. Katika Baraza la Manispaa Magharibi B, miongoni mwa kazi zangu ni kuhakikisha nasimamia huduma zote za afya ambazo zinafanyika katika vituo vya afya, ambapo kwa sasa tuna vituo 12 ambapo zinatoa huduma mbalimbali zinazowahudumia wananchi.
Sasa umesema kwamba nyingi zinafika zaidi 12. Labda baraza kama baraza la manispaa kupitia uongozi wake wamejipangaje kuhakikisha maeneo yote hayo yanapata afya iliyo bora zaidi bila hata changamoto zozote?
Baraza kama baraza limejipanga kusema la ukweli, na kupitia sisi ambao wasaidizi na kuna katika timu, kuna timu ya afya ambayo inaitwa inashughulikia, inasimamia shughuli zote ambazo za afya, ambapo yuko afisa wa afya katika timu ya afya, kuna mtu wa huduma za mama na mtoto, mtu wa utawala, mtu wa takwimu pamoja na mtu wa madawa. Kwa maana hiyo kila mmoja anafanya kazi kwa mujibu wa lile eneo lake. Kwa maana hiyo mimi kama ikiwa ndo ni msimamizi wao mkuu, lakini hao wengine wana play part katika hayo maeneo mengine, na kama kuna changamoto yoyote kubwa ambayo iko nje ya uwezo wetu ndio tunamueleza mkurugenzi, naye analitolea utatuzi wa haraka.
Sawa sawa. Na je, vipi kuhusu uamko wa wananchi kupitia baraza lao la manispaa Magharibi B? Wanapokeaje huduma hizi kutoka kwenu nyinyi labda?
Mwamko wananchi wanahudhuria katika vituo vya afya kwa wingi, kwa sababu zamani mtu mara nyingi walikuwa anakwenda Mnazi Mmoja katika hivi vituo vikubwa, lakini sasa hivi wananchi wa tayari wameshapata uelewa, kwa maana hiyo wanaenda katika vituo vyao vya karibu kwenda kupata zile huduma.
Okay. Sasa hapo hapo kwenye mambo ya afya ya mama na mtoto, kina mama wengi bado wamekuwa wanashindwa kuelewa nini huduma bora ya afya ya mama na mtoto. Labda kwa upande wenu nyinyi baraza kama baraza, mmejipangaje kuhakikisha mnatoa elimu zaidi kwa wazazi kuhakikisha wanafuata taratibu zote za kupata afya bora ya mama na mtoto?
Kusema la ukweli, baraza kama baraza tunajitahidi kuhakikisha tunawaelimisha kina mama kwa kupitia mikutano ya jamii, lakini pia kuna wahudumu wa afya wa kujitolea katika shehia. Hawa ndo tunawatumia katika masuala mingi ya afya kuhakikisha zile huduma zinawafikia kwa haraka na wanaelimishwa na kuhakikisha wanakuja katika vituo. Kwa mfano kama labda kina mama wajawazito, kwa hiyo wale wahudumu wa afya kujitolea tayari wanakuwa wana mawasiliano ya karibu pamoja na vituo vya afya. Kwa hiyo wanakuwa wanaambiwa kuna wajawazito katika maeneo fulani, kwa maana hiyo wale wanawafuatilia, huku pia washapewa taaluma katika vituo vya afya, lakini na kule wanawafuatilia kwa ajili kuhakikisha wale wasije wakajifungulia majumbani au labda kwenda katika vituo vingine vya mbali, wanahakikisha wanatumia katika vituo vyao vya afya vya karibu kuhakikisha wanajifungulia. Lakini pia kwa uzazi wa mpango vile vile hao wahudumu wa afya kujitolea wanakwenda wakihamasisha, wanapita nyumba kwa nyumba, hata kina baba nao pia wanahamasishwa masuala haya ili waweze kupata huduma hizi za uzazi wa mpango kwa karibu sana.
Hapo hapo sehemu nyingine tumekuwa tukiona labda vimaonyesho vikifanyika katika viwanja tofauti kuelimisha uhudhuriaji wa kliniki, kuelimisha jinsi gani mama anatakiwa apate afya bora anapokuwa na ujauzito, labda vipi baba ashiriki kumsaidia mama kwenda kliniki na mambo mengine kwa kupitia njia mbalimbali, kwa maigizo labda na elimu ambazo zinazopita mitaani. Hili kiupande wenu Baraza la Manispaa labda mmejipangaje ili hata wale ambao waliokuwepo maeneo mbalimbali elimu iwafikie kwa njia ile ambayo wanayohitaji?
Kama nilivyozungumza awali, jitihada mbalimbali zinatumika kwa ajili ya kuweza hizi huduma kuwafikia wananchi.
Ndio.
Na miongoni mwa jitihada ndo kama hivyo, kwenda kwa jamii, aidha kwa kutumia mikutano, tutawaita pale, tutaweka mikutano kama tutaonyesha na filamu ambayo ya kile kitu husika ili wapate kuelewa zaidi na kuweza kuuliza maswali na ili waweze kuzitumia zile njia. Kwa mfano labda tuseme kwa uzazi wa mpango, kwa maana hiyo utawaelimisha, halafu utaonyesha ile masuala ya uzazi wa mpango, na wao wakishapata uelewa wanapata kukuuliza na kuweza kujiunga katika masuala yale. Lakini pia hawa wahudumu wa afya kujitolea ambao tuliokuwa nao kila shehia, wale pia tunawatumia wale zaidi kwa sababu wanakwenda nyumba kwa nyumba. Ukiachilia ile unatoa tangazo wanakuja wananchi, kwa sababu ukisema unatoa tangazo wanakuja pale wananchi, utakuta sio wote ambao wanakuja.
Wanaokuja sasa.
Lakini ukitumia njia hii ya hawa wahudumu wa afya kujitolea, utakuta wanafikiwa kwa haraka zaidi, kwa sababu wanapita nyumba kwa nyumba na wapo wengi na wamesomeshwa masuala mbalimbali ya afya ambayo yanasaidia kuweza kuwahamasisha wananchi na kuelewa kiurahisi zaidi.
Okay, labda hapo hapo tunapata changamoto gani baraza kama baraza kupitia hawa wataalamu wetu wa afya ambao wanaopita nyumba kwa nyumba ama kutoa elimu katika mitaa tofauti, na hisi kutakuwa kuna changamoto fulani ambazo wanakumbana nazo, sababu wananchi wote sio waelewa kama tunavyofikiria. Labda kiupande wako kama mkurugenzi msaidizi, hizi labda lawama umezipokeaje wewe?
Changamoto kusema la ukweli zinatokezea kwa sababu hakuna kazi iliyokuwa haina changamoto, na hasa kazi ambayo unadili na jamii, kwa sababu kule kuna tabia tofauti tofauti. Unaweza kwenda mwingine akakikubali kiurahisi, lakini mwingine akakufukuza, mwingine akakutolea maneno machafu. Yani masuala kama hayo yanajitokeza na wanaleta taarifa ya wale wahudumu wa afya kujitolea kuwa kuna 1, 2, 3.
Sawa sawa.
Pale mwanzo walikuwa wakipata changamoto sana, lakini sasa hivi asilimia kubwa watu washawaelewa. Kwa maana hiyo sasa hivi zile changamoto afadhali, na pia wanakuwa wanashirikiana na wajumbe wa sheha kwenda katika ile maeneo na wale wahusika ambao wahudumu wa afya kujitolea, uzuri wake ni watu wa pale pale karibu. Kwa maana hiyo hata zile changamoto za mtu kuweza kumfukuza au kumtolea maneno machafu inakuwa zinapungua kutokana na wale watu wanawafahamu.
Sawa sawa.
Sio kama labda mtu anatoka nje ya eneo la pale.
Sawa sawa. Labda uamko wa kina baba kuhakikisha wanawapa kipaumbele kina mama katika kuwapa yani hamasa katika masuala mazima ya kliniki na vipi. Kama wewe unahisi uamko wa kina baba umeongezeka ama umezidi kupungua?
Uamko wa kina baba kusema la ukweli umeongezeka, kwa sababu hata sasa hivi we mwenyewe ukenda kliniki utaona ile hali halisi, kuna mchanganyiko nini, utakuta wakina baba wapo na kina mama wapo.
Ndio. Wow.
Na wale kina baba sasa ile priority ambayo wanaoipata wakienda kliniki wanakuwa wanahudumiwa haraka haraka, ili kwa sababu asilimia kubwa ni kina mama, kwa maana hiyo wanapata huduma haraka. Kwa maana hiyo ule baba mwenyewe anakuwa hata ile mke wake anapotaka kwenda kliniki anakuwa anamwambia bora niende mimi nitapata huduma haraka kuliko wewe unaweza ukachelewa.
Ndio.
Kwa maana hiyo mwamko huo upo, na sasa hivi ushahidi ya kwa ukienda kliniki unakuta wale kina baba wanaleta watoto zao.
Hapo hapo mtazamaji wa kipindi cha Habari Mtaani tumesikia kina baba vipi walivyoamka sasa hivi kuhakikisha wanawapa sapota kubwa wake zao kina mama katika masuala mazima ya kliniki na kuwashauri kuweka uzazi ulio bora zaidi. Kwa hiyo baba ulioko nyumbani, hakikisha na wewe unakuwa mstari wa mbele kuhakikisha mama unampa kipaumbele kikubwa hususan anapokuwa na ujauzito, kuhudhuria kliniki na mambo mengine kwa ujumla. Unataka kuambia nini wananchi wanaotutazama hapa na wale ambao wananchi husika wa nini hii Magharibi B yetu, labda unataka kuambia nini, neno la mwisho kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi ni kuwa sasa hivi kusema la ukweli, serikali yetu imejitahidi kuviboresha vituo vyetu vya afya ambavyo viko katika maeneo yetu ya jamii. Kwa hiyo wavitumie ipasavyo, na kina baba nao wazidi kuhamasika kuwasaidia kina mama wanapokuwa katika hali ya ujauzito, lakini na pia wanapowahudumia watoto waweze kuwahudumia kwa pamoja.
Asante sana mtazamaji wa kipindi cha Habari Mtaani. Hapa tumepata mawili matatu kutoka kwa Nani mkurugenzi Msaidizi mkurugenzi kitengo cha afya, huduma za afya, ametuelezea mengi na tumesikia elimu aliyoitoa kuhusu afya ya mama na mtoto na tumeelewa.
Msaidizi huduma za afya.
Kwa hiyo mwananchi uliosikia unatakiwa uyazingatie haya na uyaelewe haya yote ambayo aliyoyaongea hapa msaidizi mkurugenzi wetu. Okay, kabla ya kufunga kipindi cha Habari Mtaani, ningependa niwashukuru wale wote ambao wanahakikisha kipindi cha Habari Mtaani kinafanya vizuri. Kwanza shukrani kubwa ziende kwao ZBC wakiongozwa na mkurugenzi wao Mheshimiwa Chande hapo. Tunashukuru sana kwa kuhakikisha kipindi cha Habari Mtaani wanakifanya ni kipindi bora na kinazidi kuonekana kote Tanzania kwa ujumla. Lakini pia bila kusahau ofisi ya mkuu wa wilaya Magharibi B pale ikiongozwa na Mheshimiwa Silima Haji Silima pamoja na katibu tawala wake Mheshimiwa Hamza. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutupa sapota yao katika kipindi chetu cha Habari Mtaani. Ofisi ya mkuu wa wilaya Kati kule Bi Hamida pia nao tuko pamoja nao. Lakini pia bila kusahau baraza la manispaa wilaya Magharibi B ambao wanaongozwa na mkurugenzi wao Mheshimiwa Natepe, kijana mwenzetu huyu, mwanasoka mwenzetu, mtanashati huyu ambaye tunakuwa tuko naye muda wote na anahakikisha kipindi cha Habari Mtaani nacho kinafanya vizuri. Ofisi ya mkuu wa mkoa Kusini Unguja pale ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ayubu Mohamed Mahmud, pia naye ni baba mlezi wa Habari Mtaani na kipindi hichi cha Habari Mtaani. Kupitia YouTube channel unaweza kukipata kipindi chetu cha Habari Mtaani, ukiandika tu Habari Mtaani Timu RC utakipata. Lakini pia Instagram ukiandika Raudha Kirobo Yusuf utakipata. Facebook ukiandika Raudha Kirobo Yusuf utakipata. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Raudha Kirobo Yusuf almaarufu unaweza ukaniita RC mtarajiwa. Tukutane katika kipindi kinachofuata Habari Mtaani. Asante sana.